Dawa za mifugo, binadamu na mimea zimenaswa hii leo katika mtaa wa Langas mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
Dawa hizo zenye kugharimu mamilioni ya pesa zilikuwa zimeharibika na hatari kwa maisha ya binadamu na mimea na hata mifugo.
John Wanyama ana maelezo zaidi.
Inaaminika kuwa dawa hizo zilikuwa zikiuzwa kwa wenyeji bila wao kufahamu hatari iliyowakodolea macho. Inaaminika kuwa duka hili ndilo linauza bidhaa hizo, huku jamaa huyu akikamatwa akiendeleza biashara hiyo.
Yesterday we did carry out an operation. Inside the house, we found that he was involved in repackaging agrochemicals, human medicine, farm inputs, and animal feeds.
Cha kusikitisha ni kuwa dawa hizo zote zilikuwa zimeharibika na zilikuwa zimerundikwa pamoja na kuchanganywa. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Uasin Gishu Johnston Ipara amesema inasikitisha sana kuona bidhaa hizo ambazo zina madhara makubwa zikiuziwa Wakenya bila kujali maafa yake.
And upon checking one of the containers, we saw that it was indicating it was manufactured in 2013 and it was due to expire in 2015.
Get items from authorized places so that you have the right items for the market. If it is for human consumption, medicine for medicine consumption, there should be medicines that are safe. The one we have seen here are kind of mixed kind of medicines for pesticides, human medicines, and assorted kind of mislabeling of medicines.
And we are saying as government agencies, we shall never tolerate that, we shall never entertain that, neither shall we become part of them. And out of what we've seen, we are going to prefer from all agencies more than 15 charges.
Ipara amesema basi hilo litauzwa ili lilipe gharama za serikali kwani halifai kubeba mizigo. Ipara amewaonya Wakenya kutojihusisha na biashara za magendo kwani inaumiza uchumi wa nchi. Polisi wameapa kwamba hawatalegeza kamba ila wataendeleza msako huu kuwashika wale wote wanaoendeleza biashara ya magendo. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.